Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Waislamu, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, iko bado tunaendelea na kudarsishana kitabu chetu hichi, kitabu ambacho kinazungumzia swala za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tutaingia kurasa nambari 21. Kuna swala hii ya Mtume inasema: Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi alhabibil ali alqadri alazim aljahi wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Narudia tena, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi alhabibil ali alqadri alazim aljahi wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Sala hii anasema man dhakaraha sab'a marrat laila, mtu yoyote atakayetaja sala hii mara saba wakati wa usiku, basi kana kaman ahya laila kullah, mtu huyu atakuwa sawa na mtu aliyeamka usiku wote mzima. Ukisoma sala hii ya Mtume mara saba wakati wa usiku, basi Allah atakulipa thawabu sawa na mtu aliyeamka usiku mzima akaswali qiyamul layl. Lakini pia wadhakara Sheikh Suyuti na Imam Suyuti na al-Imam Suyuti naye akasema anna man dhakara hadhihi salati lailatul jum'ah, mtu atakayesoma sala hii usiku wa kuamkia Ijumaa, walazima alaiha, kisha akajilazimisha kuisoma sala hii usiku wa kuamkia Ijumaa, basi mtu huyo hakuna mtu atakayemwombea dua kwenye kaburi lake illa nabiya sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa swala hii ya Mtume ukisoma wakati wa usiku siku yoyote, basi fadhila zake ni hizo. Na ukisoma usiku wa kuamkia Ijumaa swala hii ya Mtume, basi hakuna mtu atakayekuja kukuombea dua kwenye kaburi lako isipokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usiache kusoma swala hii na usiache kutafuta kitabu hichi Ahdau, ili Mwenyezi Mungu akujalie uwe ni mwenye kudumisha na swala hizi za Mtume Muhammad ili upate kufungua maisha yako. Na ukihitaji hichi kitabu nione kwa namba zangu za WhatsApp 0777 79 93 59, 0777 79 93 59. Mwenyezi Mungu akikujalia kheri, nitafute kwa namba hizo ili nikupatie kitabu hichi insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.